Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, takatifu. Nani kama,
Nani kama wewe?
nani kama
Wewe Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, mtakatifu. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, mtakatifu. Nani kama wewe? Ama wewe? Nani kama we? Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, mtakatifu. Yesu, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, mtakatifu. Yesu, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, mtakatifu. Yesu, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, mtakatifu.
Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu. Yesu, wewe ni Mwokozi, tena ni mfalme mkuu, tena ni mtakatifu. Asante kwa ajili ya jioni ya leo ambayo Bwana umeifanya tena. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa neema ya kufika madhabahuni pako. E Bwana, tumesikia neno lako kwa habari ya ulimwengu wa roho. Na ninaamini kuna watu ambao wamelichukua na kulifanyia kazi na kuna matokeo tayari. Hata siku ya leo Bwana, ninaomba unitumie mimi ni chombo tu kwa ajili ya kuinena siri yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti, na kwa damu ya Yesu wote tuseme amen. Basi naomba uketi. Tunamshukuru Mungu ametupa neema tena kuwepo jioni ya leo. Lakini nikupongeze wewe ambaye umefika jioni ya leo, na ninaamini hata kwenye mkesha pia utakuwepo. Ukipata kibali basi usikose, kwa sababu kuna mambo ya muhimu kutokana na somo letu tutakwenda kujifunza, kwamba nifanyeje, mambo gani nifanye ili ulimwengu wa roho uachie vitu vyangu. Mambo gani nifanye ili ulimwengu wa roho uachie vitu vyangu. Kuna mambo kama 7 tutakwenda kuyaangalia usiku kwenye mkesha. Kwa hiyo ukipata nafasi basi ufike, lakini pia kuna vizuizi ambavyo tutakwenda kuvishughulikia ili viachie mambo yetu. Amen. Kwa hiyo jitahidi ukiweka ratiba yako vizuri, tutamaliza hapa mapema kidogo ili uwahi ukajiandae. Kwa wewe ambaye utapata kibali cha kufika, ninaamini huo mkesha utakuwa wa kihistoria na kuna mambo mengi Mungu atayafanya kwa ajili ya maisha yetu. Jioni ya leo tutaendelea na kipengele, lakini kwa wale ambao inawezekana ni mara ya kwanza kabisa, tulikuwa na somo lenye kichwa kinachosema kujua ulimwengu wa roho. Kujua ulimwengu wa roho. Na neno ambalo tumesimama nalo ni kile kitabu cha Waefeso mlango wa 6 mstari ule wa 12. Waefeso mlango wa 6 mstari wa 12, na anazungumza kwa habari ya kwamba kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa anga, wa giza hili katika ulimwengu wa roho. Na tumepita sehemu mbalimbali, tumeona namna ambavyo ulimwengu wa roho huu umegawanyika katika sehemu mbili.
Upande wa nuru na upande wa giza. Kwa hiyo upande wa nuru ni upande wa Mungu mwenyewe, upande wa giza ni upande wa shetani, ambao huko ana wafuasi wake, ana waganga wa kienyeji, ana wachawi, ana wazee wa mila wanaoabudu mizimu. Kuna kila uovu huko, kuna kila starehe mbaya, makahaba, mashoga na kila kitu kipo huko, ulevi. Kwa hiyo ukiona unalewa ujue tayari upo kwenye ulimwengu mwingine. Kwa hiyo Mungu akusaidie, Mungu atusaidie ili tujue hilo. Na pale unapoona kabisa unafanya maovu yoyote, basi kimbilie Kristo ili akusaidie, ili uwe kwenye ulimwengu wa roho, upande wa Mungu aliye hai. Na kila sehemu kuna zawadi yake. Yaani upande wa Mungu kuna zawadi yake, lakini upande wa adui pia kuna zawadi yake. Upande wa adui kuna moto wa milele. Kwa hiyo ukikaa huko ujue kabisa ukifa, hata kama tutakuaga kwa heshima, lakini utakwenda mahali ambako sio sahihi. Na huo moto umewekwa kwa ajili ya shetani tu, hajawekewa mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake, na lengo tuishi, tufurahie maisha hapa, tumwabudu katika roho na kweli, na baadaye tunapomaliza maisha haya basi tukaishi milele na yeye kule mbinguni. Kwa hiyo moto wa milele amewekewa aliyeasi Ibilisi. Kwa hiyo sisi wanadamu tunajipeleka. Lakini nikasema kwamba zile roho, wale wakuu wa anga, wakuu wa giza, falme za giza zimeachiliwa kwenye level mbalimbali. Nikasema kwamba matrafiki, polisi wao pia wana maroho yao yameachiliwa huko. Waendesha bodaboda, waendesha malori, mahakimu. Kwa kila sehemu, watumishi wa Mungu, wachungaji, maaskofu. Kwa hiyo kila eneo adui amewekeza huko ili kuhakikisha anapambana na watumishi wa Mungu, anapambana na hawa watu ili tabia zifanane fanane au matukio yafanyike ambayo sio mazuri. Na ukiokoka kama we ni mwanasheria, usiposhughulikia vizuri kujitoa kwenye hali ya hiyo ulimwengu wa roho, unajikuta na wewe ni umeokoka lakini unakula rushwa. Kwa hiyo tunatamani kwamba tunapookoka tushughulikie hayo maroho yasije yakatufanya na sisi tukaonekana kwamba kama vile hatujaokoka. Siku ya leo tutakwenda kuangalia umuhimu wa kuwaombea waliyebeba majibu yako. Umuhimu wa kuwaombea waliobeba majibu yako. Kwanza nianze kusema kwamba katika ulimwengu wa roho adui anapambana sana sana na mtu aliyebeba majibu yako. Na kila mwanadamu hapa duniani ana watu waliobeba majibu yake. Lakini pia na wewe umebeba majibu ya watu wengine. Kwa hiyo inawezekana mimi nimebeba majibu ya watu 10,000. Kwa hiyo adui hatokubali kirahisi kuhakikisha kwamba ninatekeleza yale majibu ya watu 10,000 niwape kwa wakati. Kwa hiyo atapambana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha ananizuia. Kwa hiyo halikadhalika na wewe pia, wale ambao Mungu amewapa neema ya kubeba majibu yako, adui anaweza akapambana nao katika ulimwengu wa roho kuwazuia wasitekeleze kile Mungu anachotaka atekeleze. Lakini hao waliyebeba majibu, yani kwa mfano mimi niliobeba majibu yao, ninapoachilia hayo majibu kuna baraka Mungu ananipa. Na wao pia waliyebeba majibu yangu wanapoachilia majibu kuna baraka Mungu anawapa. Kwa hiyo adui ni rahisi sana kukukwepesha kwenda kuachilia majibu mahali ambako sio sehemu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa mfano labda mimi nimepewa kama nilivyosema watu 10,000. Lakini wale watu 10,000 inatakiwa nilenge moja kwa moja wale watu wanaohusika na mimi. Lakini mimi naweza nikaenda nje ya wale watu wanaohusika. Kwa nini? Sio kwamba ninapenda, bali katika ulimwengu wa roho wanaweza wakanikwepesha nikaenda tofauti ili nisipokee baraka kutoka kwa Bwana. Na ndio maana kuna mtu mwingine anaweza akitoa mahali sadaka yake, unakuta anabarikiwa, anaona mambo yanaenda tu, mambo yanaenda tu. Lakini baadaye ghafla anaweza akazuiliwa. Anajikuta akipata sadaka anaweza asitoe. Na anapambana kweli. Mbona Kila akitaka kutoa kule anajikuta hatoi. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo mtu ambaye amebeba majibu yake. Kwa hiyo akiachilia ile sadaka unakuta kuna majibu yanafunguka. Fungua kile kitabu cha Waamuzi mlango wa 11 mstari wa kwanza hadi wa 11. Hapa tunakwenda kumuona mtumishi wa Bwana aliyebeba majibu, alafu namna ambavyo wamemsema vibaya, wamemnyanyasa. Kwa hiyo ni muhimu kuwaombea waliyebeba majibu, kwa sababu shetani hawafurahii hata kidogo. Na inawezekana kabisa unaye mtu aliyebeba majibu lakini hamuelewani hata kidogo. Na unaweza usijue kwamba kabeba majibu yako. Kile kitabu cha Waamuzi 11 mstari wa kwanza hadi 11, Biblia inasema, basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi, wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutalisi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabalozuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Mstari wa 4, ikawa baadaye wana wa Amon wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amon walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtwaa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu, ili tupate kupigana na wana wa Amon. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yenu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amon, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amon, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, haki yetu tutafanya sawasawa na neno lako. Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Naye Yefta akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mispa. Tunaona huyu ndugu amebeba majibu ya hawa ndugu, lakini katika ulimwengu wa roho adui alichungulia akaona kabisa huyu jamaa amebeba majibu ya hawa rafiki. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba walianza kumsemea vibaya, na mwisho wa siku wakamfukuza, wakamwambia wewe hutalisi. Na yule ndugu hakutaka kufanya ubishi, akaondoka. Na baadaye, baada ya kuona heka heka zimeanza, wakasema oh, hapa tuna mtu aliyebeba majibu yetu, kwa hiyo lazima tumtafute Yefta mahali popote alipo. Kwa hiyo wakaenda na Yefta akawaambia, nyinyi si mlinifukuza? Kwa hiyo mkitaka niende lazima mnilipe, lazima mnipe hela, lazima tukubaliane kabisa hapa kwamba nitakwenda kupigana sawa, lakini lazima mfanye kitu kwa ajili yangu. Kwa hiyo tunaona mtumishi wa Mungu akakubali, akaja, akapambana, na mwisho wa siku mambo yakakaa sawa sawa. Sasa unapoishi kwenye maisha haya, adui anaweza akatengeneza chuki kati yako na aliyebeba majibu yako. Na hiyo chuki, kwa nini mchukiane? Kwa sababu anajua kabisa ukimwombea, anajua kabisa mkiwa na mahusiano mazuri, yeye atafanya kile ambacho Mungu anataka afanye, na wewe utaonekana na maisha yataendelea vizuri, na utaendelea kumwombea na yeye pia ataendelea kubarikiwa. Kwa hiyo adui atatengeneza vita kwa ajili ya wale ambao wamebeba majibu yako.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukisoma Biblia yako kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 12 hadi 20, unayeandika andika hapo. Hapa unakutana na habari ya Hana pamoja na kuhani Eli. Hana aling'ang'ana muda mrefu hakupata mtoto. Na Mungu baada ya kuweka nadhiri akamwambia kwamba utapata sasa. Lakini alikuwa anatakiwa apate neno kutoka kwa kuhani. Sasa Eli na Hana, adui katika ulimwengu wa roho, aliona kabisa kwamba katika ulimwengu wa roho kuhani Eli anatakiwa aachilie neno kwa Hana ili apokee mtoto. Hana alikuwa ananena, anaomba, ananena. Eli anakuja anasema, wewe mbona unalewa mapema mapema? Kwa nini unalewa, unakuwa mlevi? Kwa hiyo akaanza kumkemea. Kwa hiyo yule aliyebeba majibu ya neno moja ingetakiwa litamke la baraka, tayari vita inaanza, ili Hana akasirike, ili Hana labda aseme neno baya. Lakini Hana Mungu amempa neema na hekima, japo kaambiwa maneno mabaya, lakini kaeleza vizuri, kasema, Bwana, mimi mtumwa wako, mtumishi wako, ninaomba, ninanena. Ukisoma hiyo mistari niliyokupa, Eli akatamka neno, akamwambia na ubarikiwe na Mungu akutimizie haja ya moyo wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, sasa mtu alikuwa anaomba alafu anaitwa mlevi. Nakumbuka kwamba ni kuhani, ni mchungaji wake anamwambia neno la namna hiyo. Hivi ingekuwa wewe ungekwazika au ungeendelea kuomba na kumwambia? Kwa kuna watu ambao wamepishana na baraka zao kwa sababu ya kukwazika. Halikadhalika pia tukisoma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Mathayo, Mathayo 15 mstari wa 21 hadi 28. Mathayo 15 21 hadi 28. Hapa tunakutana na Yesu Kristo na yule mama ambaye alienda kuomba chakula kwa ajili ya watoto wake. Alivyofika akamwambia, Bwana, na mimi ninaomba chakula kwa ajili ya watoto wangu. Yesu akamwambia, hiki chakula hatuwezi kuwapa mbwa. Na yule mama akasema kwamba hata mbwa wanaweza wakala hayo makombo. Sasa wewe piga picha kwa mfano leo hii unaenda mahali kuomba alafu unaambiwa maneno mazito namna hiyo. Wewe unafikiri utaendelea kirahisi? Lakini huyu mama alijua kabisa Yesu amebeba majibu yangu. Watoto wangu majibu yapo kwa Yesu. Kwa hiyo lazima ning'ang'ane, hata kama akisema neno la namna gani, majibu yapo kwake. Kwa hiyo ulimwengu wa roho uligundua huyu mama kuna majibu yapo hapa. Kwa hiyo ngoja litamkwe neno zito la kumkatisha tamaa ili asiendelee kuomba, aondoke. Lakini huyu mama akajieleza na akaendelea, na mwisho wa siku Yesu akamwambia haya, akaachilia hizo baraka, akaachilia hiyo neema, na mwisho wa siku ile mtoto wake akawa mzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo wakati mwingine tunaweza tukakutana na waliyebeba majibu yetu, anaweza kukusemesha neno gumu, ukakata tamaa, ukasema mtu wenyewe ana roho mbaya namna hii. Kumbe unapishana na majibu yako. Kumbe ingetakiwa uendelee kuomba, kushughulikia kwenye ulimwengu wa roho, kwamba kama kuna upinzani wowote kwa aliyebeba majibu yangu, ninapangua huo upinzani, ninapasua huo upinzani. Mungu, ninaomba unipatanishe na aliyebeba majibu yangu. Sasa unakwenda kimwili kawaida kawaida, ukikutana na maneno mazito unakata tamaa, unaanza kulaumu kwamba huyu ni tajiri ana mahela afu analinga. Kwa nini? Kwa sababu amekunyima. Kumbe ni kweli kabisa ni haki yako na Mungu amekusudia akupe, lakini kwenye ulimwengu wa roho umeshughulikia kiasi gani? Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha kwamba unawaombea waliobeba majibu yako. Omba kabisa kabisa. Na hapa tukipata nafasi tutashughulikia hiyo, utaona kuna mambo ambayo yatakaa sawa sawa.
Kuna vitu ambavyo Mungu atakwenda kuviachilia. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho uko upinzani kabisa. Uko upinzani. Na tukija kwenye uhalisia, kuna watu ambao unakuta kuna watu wanawasapoti. Inawezekana wanawalipia ada, inawezekana wanawasomeshea watoto wao, inawezekana wanafanya mambo fulani. Sasa wanaweza wakaenda, wanaenda, mwisho wa siku unakuta yule mtu anaacha. Akiacha, wewe unaweza ukawa rahisi kuanza kulaumu kwamba nini, mbona uniahidi mwenyewe na umesha watoto mpaka chuo kikuu, mbona umeishia njiani? Ni ulimwengu roho. Umeona kabisa huyu mtu kwa kadiri anavyotoa, kwa kadiri anavyowasomesha hawa watu, kuna baraka Mungu anaachilia. Kwa hiyo kuna vita anaweza akakutana nayo yule ndugu. Kwa hiyo usiposimama kwa maombi kumwombea vizuri, mwisho wa siku hawezi kutekeleza. Hawezi kutekeleza. Na ndio maana inawezekana uko hapa umeahidiwa, bwana mimi nitakusupport jambo fulani, lakini mpaka leo. Na mtu ukimuona ukimfatafata anakuambia subiri kwanza, bado. Sio kwamba hana hela, anayo. Katika ulimwengu wa roho imezuiwa. Je, umeingia kwenye maombi kiasi gani kushughulika na hiyo hali mpaka imeachia? Shughuli kwenye maombi, hakikisha unapiga hiyo roho inayemzuia aliyebeba majibu yako ili imwachie na kila kitu kikae sawa sawa. Kwa hiyo kwa sababu ya mkesha, tutasimama hapa, tutaingia kwenye maombi, tutakwenda kushughulika na kila mtu ambaye Mungu amembebesha majibu yangu, majibu yako, akaachiliwe. Kama amezuiliwa akaachiliwe. Na utaona kitu cha kipekee sana. Yaani kuna watu ambao walikuwa siku nyingi hawakutafuti, watakutafuta. Sio kwamba wao wameamua kutokutafuta. Kuna zuio kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tutakwenda kuondoa hilo zuio, watakutafuta tu. Na wengine inawezekana unawadai kabisa. Kuna fedha ambazo walikwambia kwamba watakupatia na wameanza kukupa kidogo, zingine bado mpaka leo. Tutakapokwenda kuwaombea, tutakapokwenda kuwafungua, Mungu ataingilia kati kukusaidia ili kila kitu chako kikae sawa. Hata kama unafanya biashara, kuna fedha zako umewaazima watu vitu hawajatoa, inawezekana katika ulimwengu wa roho wale wamebeba majibu yako, kwa sababu ukizipata zile fedha utafanyia mambo yako yataenda. Sasa kama zuio likiwepo kwenye ulimwengu wa roho, usije ukafikiri kwamba utazipata hizo fedha kirahisi usipoomba. Siku moja nikawa nawaombea watu ambao wanadai fedha. Sasa Roho Mtakatifu akanipa ufunuo kwamba niombe kwa ajili ya miguu yao wale ambao ninawaombea. Yaani ile miguu wao si wako pale niko nao, nawaombea miguu yao ili kuwafungua wale ambao inatakiwa walete fedha zao. Kilichotokea ni balaa. Kila mguu wa mtu unajikunja hivi, unajikunja. Kumbe nikamwambia si mnaona shida hii. Sasa ninawaombea wao kwa imani kwamba ninawaombea wale ambao wanawadai ili miguu yao ifunguliwe waje watoe hizo fedha. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa imani kushughulikia ile miguu ya hawa, lakini sio hao, silengi hao, nalenga wale wanaodaiwa. Ile miguu ilikuwa inapinda pinda, hakuna mtu kabaki salama. Ilikuwa inapinda, kila mmoja anasikia moto unawaka tu. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukatumia nguvu kubwa kimwili kudai fedha zako, kumbe kwenye ulimwengu wa roho zimefungwa. Huyo mtu unayemdai unamfuata kila muda mpaka unamtumia meseji mbaya, sio kwamba anapenda kudaiwa. Katika ulimwengu wa roho, moyo wa adui inawezekana ameweka moyo mgumu wa kutokutoa. Sio kwamba hela hana, anazo, lakini hakupi. Sio yeye anapenda, ulimwengu wa roho umemzuia asitoe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kushughulikia ili fedha zao zipatikane? Lazima. Na zikipatikana usisahau kutoa fungu la 10. Amen. Kuna watu kesho tu watatoa majibu hapa. Kesho tu watakuja kutoa ushuhuda kwamba aisee, mambo yangu kweli bwana. Yule mtu, kuna siku moja nilimwombea mtu, saa hiyo hiyo nilivyomaliza anapigiwa simu kwamba naomba tuonane nikupe mzigo wako. Kumbuka ni muda mrefu. Yaani unajua mambo ya imani bwana na miujiza, Yesu anafanyaga mambo mpaka mtu unasema hivi kweli kweli. Kuna vitu ambavyo Yesu anaweza akavifanya mpaka wewe mwenyewe unaweza usiamini.
Kuna dada mmoja walikuwa hawaelewani na kijana ambao walikuwa kwenye mahusiano, walikuwa hawaelewani kabisa. Walikorofishana kweli kweli. Kumbe ni kitu cha ulimwengu wa roho. Nikaingia kwenye maombi nikapiga fire. Tulivyomaliza nikamwambia huyo kijana atakutafuta, wala usihangaike kumtafuta. Atakutafuta tena usiku, hauwezi kucha. Usiku huu atakutafuta. Kweli alipotoka pale akapigiwa simu na kijana. Mbea ise, naomba unisamehe sana bwana. Hivi na hivi, akajieleza, akamwambia mimi nimekusamehe, wala usijali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame tuombe. Sadaka yako umebeba kwenye bahasha au umesahau? Kwa hiyo tutaenda kuwaombea pia waliyebeba majibu ya kazi. Kwa sababu kuna wengine wamebeba kazi yako, lakini wakiona barua yako wanaiweka pembeni. Kwa hiyo lazima tukawashughulikie waliyebeba majibu ya kazi, waliyebeba majibu, mume ambaye Mungu amekusudia kukupa. Inawezekana adui amemzuia. Tutasogea huku mbele tuchangamke ili tukapige mchaka mchaka wa maombi hapa. Tuwahi nyumbani tukajiandae kwa ajili ya mkesha. Na kama una ndugu zako, rafiki zako pia waalike kwenye mkesha. Tutapata muda mwingi wa kufanya maombi ya kufunguliwa. Yaani tunahakikisha kwamba hata kama kuna miungu imejificha wapi, tutapiga operation kisawasawa mpaka kieleweke. Asante Baba. Na maombi yale ambayo yapo kwenye bahasha pia utasogea nayo huku, tutaomba pia kwa ajili ya hayo maombi. Kama umeacha nyumbani basi pole. Lakini nilisema kwamba kila siku nakuja nayo, alafu Jumapili tutayaweka kwenye box pale. Tusogee mbele. Tusogee mbele hapa. Hizi maiki sijui zisogezwe kidogo. Hapa tunatosha kabisa, nafasi kubwa hii. Sogea mbele kabisa hapa, nafasi hii hapa, ili tuombe pamoja. Tuchangamke, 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 tuukomboe wakati. Hapo nitaomba mtu wa kinanda unipigie kinanda tu. Amen. Haleluya. Utanipigia kinanda, mimi nitaimba hapa, watu wataitikia. Hii nafasi bado inawasubiri. Waliyebeba majibu ni kwa mapana sasa. Kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la mahusiano, kwenye eneo la kazi. Kwa sababu mtu wa kukupa ajira na yeye ndio amebeba majibu yako pia. Kwa hiyo tunakwenda kumshughulikia. Lakini wewe inawezekana upo kwenye kazi alafu barua yako inawezekana ya kwenda mahali, promotion yako kuna mtu anaifunika. Ambaye ingetakiwa asaini tu ili wewe uruhusiwe uende. Kwa hiyo tunakwenda kupiga hiyo nguvu, iachie. Ili barua ikipita pale ya saini, pigiwe simu uende safari yako. Amen. Tunawasubiri mlioko nyuma, tuchangamke kidogo. Ulipo Roho yote yanawezekana. Ulipo Roho yanawezekana. Ulipo Roho yote yanawezekana. Ulipo Roho yanawezekana. Sasa naomba nitoe maelekezo. Watoto weka mbele, usifunge mgongoni, weka mbele. Funga mtoto mbele. Chochote kinaweza kikatokea. Nguvu za Mungu zinaweza kukushukia ukadondokea mtoto kawa changamoto. Sawa jamani? Na jambo la pili, wakati tunaabudu kila mmoja awe busy kuabudu. Yaani usishangae shangae kwenye TV pale.
Amen. Usishangae kwenye TV, kila mmoja awe busy kwenye kufanyaje? Kumwabudu Mungu. Muabudu Mungu. Na kwa kadri unavyoendelea kuzama, Mungu anaachilia nguvu juu yako. Mungu anaachilia nguvu juu yako. Kwa hiyo inafikia hatua wingu likitufunika hapa, tunapita, unafunguliwa kiurahisi. Na usije ukajiona kwamba 100% kwamba uko salama. Unaweza ukakuta kuna kitu kumbe kimejificha. Kwa hiyo kinahitaji kumwabudu Mungu ili nguvu za Mungu kubwa zishuke ili ufunguliwe. Kwa hiyo jiachilie mbele za Bwana ili Mungu akuhudumie. Amen. Jiachilie mbele za Bwana. Ustaarabu baadaye. Nguvu za giza wakati mwingine hazina ustaarabu. Zinakutesa, zinakukaba, zinakuzuilia mambo yako. Kwa hiyo tunapoamua kuzishughulikia, hakikisha kwamba tunazishughulikia kisawasawa. Ulipo Roho yote yanawezekana. Ulipo Roho yanawezekana. Ulipo Roho, Roho te yanawezekana. Ulipo Roho yanawezekana. Ulipo Roho, ulipo Roho, Roho yanawezekana. Ulipo Roho yanawezekana. Yote, yote yanawezekana. Ulipo Roho yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Ulipo Roho yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Ulipo Roho yanawezekana. Ulipo Yesu, ulipo Yesu, te yanawezekana. Ulipo Yesu yanawezekana. Ulipo Yesu, ulipo Yesu, yote yanawezekana. Ulipo Yesu yanawezekana. Yote, yote ulipo Yesu yanawezekana. Yote, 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 yote. Usinipite Mwokozi, nisikie unapozuru, unapozuru wengi, He Bwana usinipite. Mwambie kiti chako cha rehema Bwana, kiti chako cha rehema nakitazama, na kitazama magoti, magoti napiga pa He Bwana nisamehewe. Muite Yesu, Yesu, o Baba Yesu, naomba unisikie. Mwokozi wangu unapozuru wengi ine, he Bwana usinipite. Muite Yesu, ye kandaraba shandaraba, Yesu Mwokozi unisikie. Mwokozi wangu unapozuru wengi ine, he Bwana usinipite. Muite Yesu, Yesu, kandarabasaka rabasaya, Yesu, naomba unisikie. Mwokozi wangu unapozuru wengi ine, he Bwana usinipite. Muite Yesu, ye kandarabashakarabasaya oria masakarabasaka. Unapozuru he Bwana, nyosha mikono yako juu. Yes. Rama shekere basaka. Horia masaya mandoro boshendereba. Rika darabasaka rabosiki. Rimandarabashenderebere karamasaya. Rikandarabasiki diamanderebesheterebaka. Rokoposaka ya bando. Yesu, ninakuita mahali hapa. Wewe ni Alfa na Omega, ni mwanzo na tena ni mwisho. Sema e Mungu Baba. Ongeza sauti yako, sema e Mungu Baba, leo hii nasogea mbele zako. Unanijua, unajua maisha yangu. Leo hii nimesikia kwenye ulimwengu wa roho wale watu waliobeba majibu yangu wanaweza kuzuiliwa. E Bwana, leo hii ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho, ikapite, ikapite kwa kila mtu aliyebeba majibu yangu, ninaowadai fedha zangu, na wale watu walioniahidi wananipa kazi, wananisapoti, leo hii hawajafanya hivyo. Siwezi kuwalaumu, ni ulimwengu wa roho umewazuia wasifanye kwangu. Leo hii nimegundua ninaingia kwenye ulimwengu wa roho na damu ya Yesu, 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 na damu ya Yesu. Ninawafungua waliobeba majibu yangu, ninawafungua, ninawafungua kwenye ulimwengu wa roho, ninawafungua zile kamba walizofungwa, ninazikata, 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 ninakata, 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 ninakata. Endelea kukata, kata kila kamba, kata kila minyororo ambao wamefungwa, waliobeba majibu yako. Endelea kata, kata, kata. Maanisha mambo ya imani yanahitaji vitendo vya imani wakati mwingine. Kata maanisha ndio, kata, kata, kata kila minyororo walilofungwa, unaowadai, unaowadai wale ambao wamesema kabisa kwamba watakusapoti, kwamba watakupa mtaji, alafu ni kimya, kwamba watakuoa, alafu ni kimya. Katika jina la Yesu nakata hiyo minyororo, nakata hiyo minyororo, nakata hiyo minyororo. Zile fedha unazodai leo tunakata hiyo minyororo iliyowafunga, hizo roho za kuzimu zilizowashikilia, tunakata, tunakata, tunapiga, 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 tunapiga kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, achilia upanga wa moto. Neno la Bwana ni upanga. Kata, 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 kata hizo kamba, kata hizo kamba. Wale wote ambao unawadai waambie leo nawafungua, leo nawafungua, leo nawafungua hizo kamba mlizofungwa, leo nawafungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uliyekuahidi, kila aliyekuahidi kwamba atakusaidia, kwamba atakusaidia. Inawezekana ni kwenye mahusiano amekwambia atakuoa, lakini muda unaenda, mfungue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunawafungua leo, tunawafungua leo, tunawafungua leo, tunawafungua leo. Tunakata hiyo minyororo iliyowafunga kwa jina la Yesu, katika haraka, kwa jina la Yesu, katika haraka, kwa jina la Yesu, katika haraka, kwa jina la Yesu. Waliobeba majibu, waliobeba majibu kwa jina la Yesu, kwenye sapoti ya mtaji, kwenye mawazo, kwa jina la Yesu, leo wanaachiliwa, leo wanaachiliwa, leo wanaachiliwa, leo wanaachiliwa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wafungue, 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 maana umepewa ufunguo wa mamlaka wa kuwafungua. Ndio, wafungue, wafungue, fungua mioyo yao, fungua miguu yao, fungua nafsi zao, fungua utayari wao, fungua utayari wao, fungua miguu yao, fungua miguu yao, fungua miguu yao, fungua miguu yao. Waite sasa, waite sasa, popote walikozuiliwa, popote walikozuiliwa, uwaambie njoo sasa, njoo sasa, njoo sasa, njoo sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaowadai wote kwa jina la Yesu, mlete hizo fedha, mlete hizo fedha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama ni mchumba wako muite sasa kwa jina la Yesu. Ule uzito umwachie, ule uzito umwachie popote alipo kwa jina la Yesu. Peleka malaika wa Bwana, peleka malaika wa Bwana wakamtoe huko alikoshikiliwa, wakamtoe huko alikoshikiliwa. Peleka malaika, ndio malaika wa Bwana, waende, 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 waende. Malaika wa Bwana waende, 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 waende. Malaika wa Bwana, peleka malaika, peleka malaika, peleka malaika, peleka malaika, peleka malaika, peleka malaika, peleka malaika. La pa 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 pa. Ndio, endelea kuomba, ndio, endelea kuomba, ndio, endelea kuomba. Kuna wengine Mungu anaingilia kati, anawafungua leo hii hii, watakutafuta leo hii hii, watakutafuta, watakwambia samahani, nimechelewa kukulipa fedha zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watakuomba msamaha, maana wamefunguliwa kwenye ulimwengu wa roho. Tunawaita walete, tunawaita walete. Na wale waliokuahidi kazi, waliokuahidi kazi mpaka leo ni kimya, kwa jina la Yesu tunawafungua, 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 tunawafungua kwa jina la Yesu. Rapapapapa, ripapapapapa. Pale ulipofanya interview, pale ulipofanya interview, barua zako zipofunikwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunawaita hao watu wanaotakiwa wasaini ili upate ajira, ili uitwe. Leo tunawaita, leo tunawaita, leo tunawaita hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunawafungua, tunawafungua yale mapepo yaliyowashikilia, yanayowazuia wasitoe hiyo ajira. Tunalipua kwa moto, tunalipua kwa moto, tunalipua kwa moto. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Piga hayo mapepo yaliyowazuia, piga hayo mapepo yaliyowazuia, piga hiyo miungu iliyowazuia kutoa hiyo kazi, kutoa hizo fedha, kutoa hizo fedha, kutoa hiyo sapoti. Piga hiyo miungu kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Rapapapa, tunapiga, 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 tunapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakapataya rababababa rimamamamama rimandarabashendererebo rapakataya mando rakaseketete rapapapapa. Endelea tu, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii kidogo, maana ninaona neema ya Bwana ikiachiliwa hapa. Kuna watu majibu yenu Mnakwenda kuyapokea jioni ya leo. Kuna watu ambao mkitoka hapa kuna majibu Bwana anaachilia. Randa bakandaba rabashekenderere rinda makarama mama. Kisikia kunena kwa lugha nena tu, mruhusu Roho Bwana apite. Wengine majibu ya watoto, tapata watoto katika jina la Yesu. Hao watoto waliozuiliwa kwenye ulimwengu wa roho wanaachiliwa, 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 wanaachiliwa. Ndio, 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 ndio. Waachiliwe ndio. Hao watoto wa kiume na wa kike waliozuiliwa kwenye ulimwengu wa roho wanaachiliwa leo, wanaachiliwa leo, wanaachiliwa leo, wanaachiliwa leo. Hiyo kazi inaachiliwa, hiyo kazi inaachiliwa, huyo mume anaachiliwa, huyo mume anaachiliwa, huyo mume anaachiliwa, ndio, anaachiliwa, ndio, anaachiliwa, ndio. Rapakataya, rapakataya, rapakataya. Ni moto, ni moto. Peleka moto kwenye ulimwengu wa roho, peleka moto ili waachie vitu vyako. Fire, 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 fire. Kwenye ardhi moto, kwenye ardhi moto, kwenye anga moto, kwenye jua moto, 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 fire. Yes. Kanda rapakasakata. Rimanda bashakara bashanda. Rimanda rapakaria mandorobosika. Ninatamka warejeshe, ninatamka walete hizo fedha, waachie hizo fedha, waachie. Kila unayemdai alete hizo fedha kwa jina la Yesu. Aliyekuahidi kwamba atakusapoti kwa jina la Yesu, saa imefika, lazima aachie hizo fedha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye hayo makampuni ulikopeleka barua zako kwa ajili ya kazi, saa imefika, lazima wakuite, lazima wakuite, lazima wakuite, lazima wakuite, lazima wakuite. Saa imefika, tunaasili kwenye ulimwengu wa roho, tunapiga kwenye ulimwengu wa roho huko alikoweka zuio kwa jina la Yesu Kristo. Tunaombea hata yale maombi tuliyoyaandika, tunaomba kwa ajili ya hayo maombi. Baba, tazama watoto wako wameandika maombi, wengine ni ardhi zao, wanatamani kujenga, wengine wanatamani kazi, wengine wanatamani kuona kuolewa. E Bwana, wengine ni wagonjwa. Baba, ninatamka neema yako, ninatamka neema yako. Pokea sawa sawa na ulivyoomba, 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 pokea. Likashanda rapakaya rimanda rabababa rimando robokorianda oribashenderebokoria. Ndio, endelea kuomba, endelea kuomba kwa ajili ya kibali. Mungu akupe kibali, Mungu akupe kibali. Omba kibali kama umeolewa, omba kibali kwa mumeo, omba kibali kwa wakwe, omba kibali kwa wakwe, omba kibali ndio, omba kibali kwa mawifi, omba kibali kwa mashemeji kama umeolewa ndio, kama umeolewa, kama umeoa, omba kibali, omba kibali. Kama haujaolewa pia omba kibali cha kuolewa, omba kibali cha kuolewa. Mwambie Mungu, ninaomba kibali cha kuolewa, saa yangu imefika, ninaomba kibali kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba kibali. Omba kibali cha kusikilizwa, omba kibali cha kusikilizwa na watoto wako wakusikilize, cha kusikilizwa kwenye viongozi wa nchi ya Tanzania wakusikilize kwa jina la Yesu Kristo. Omba kibali cha kusikilizwa kwa viongozi wa kanisa wakusikilize kwa jina la Yesu Kristo. Omba kibali Tanzania, omba kibali Afrika, omba kibali duniani kote, popote unapokanyaga upate kibali. Omba kibali, ni ombi muhimu. Omba kibali ndio, omba kibali ndio. Rakapata ya mando rimandara baba baba rimandara bala bala mando ndio. Omba kibali, omba kibali, omba kibali, omba kibali, omba kibali cha kuaminiwa, kuaminika ofisini, kuaminika, kuaminika. Omba kibali cha kuaminika, omba kibali cha kuaminiwa, omba kibali cha kusikiliza, omba kibali cha kuongezeka kiutumishi, omba kibali cha kuongezeka, kuongezeka kiuchumi, kuongezeka kiuchumi kwa jina la Yesu. Ile miradi ulio nayo Bwana akuzidishe, Bwana akuzidishe, Bwana akuzidishe. Ile mifugo ulio nayo, biashara ulio nayo, Bwana akuzidishe. Omba kibali cha kupata kazi, omba kibali cha kupata kazi, omba kibali cha kupata watoto kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako. Yes. Utukufu wa Mungu. Glory.
Rika malabashandara. You connect to. Kuna utukufu hapa tayari. You connect to, you connect to. Usishangae shangae. Usikae kwa sala sala. You connect, kuna nguvu Mungu anaziachilia hapa tayari. Ndio. Roho Mtakatifu asante. Oh, rimasakaravasaka. Ule utukufu wako Bwana. Wakati Musa yupo kwenye lile wingu, wakati Yesu na kina Petro walipopaa kwenye ule mlima, ule utukufu ule wafunika. Ninaomba huo utukufu mahali hapa Bwana. Mbingu zifunguke. Glory, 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 glory. Glory, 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 glory. Utukufu wako uguse kila mtu aliyoko hapa. Utukufu wako uguse kila mtu aliyoko hapa. Huo utukufu utufunike. Yes. Ndio. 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 Huo utukufu. Kanda rabashakarabasi. Kanda rapasakarabasiki. Rimanda rabashandarabarabanda. Rikamalabajeterere. Rimandarabasakarabasiki. Rikanda bakarabashandara. Rimandarabasekereberendara. Wewe ambaye unaota mara kwa mara unakuwa na pesa za kutosha. Unakuwa na pesa za kutosha. Mara kwa mara hiyo ndoto inajirudia. Ninaachilia hiyo neema ya kumiliki na kutawala. Ninaachilia hiyo neema ya kumiliki na kutawala. Ninaachilia hiyo neema ya kumiliki na kutawala. Hizo fedha ni ishara ya kwamba Mungu anataka akupe hiyo neema ya kumiliki na kutawala. Ndio. Na mimi ninatamka hiyo neema sasa juu yako. Pokea hiyo neema juu yako ya kumiliki na kutawala. Pokea hiyo neema ya kumiliki na kutawala. Ndio, pokea hiyo neema ya kumiliki na kutawala. Rimandara baba shakara balabanda. Rimandoro bobo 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 setere bere bere bere. Janda rapakola zata ya mama mama. Hizo fedha ni halisi kabisa, ulizokuwa unaonyeshwa mara kwa mara ni halisi. Kwamba kesho yako, hiyo ni kesho yako, hiyo ni kesho yako, ndio, hiyo ni kesho yako. Kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Na mimi ninaachilia neema hiyo ya kupokea kama ulivyokuwa unazishika. Power. Yes. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, ndio. Ya kumiliki, ya kumiliki, ya kumiliki kwenye ulimwengu wa roho, ya kumiliki hizo fedha, ya kumiliki hizo fedha. Pokea hiyo neema. Ndio, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Rakapashakataya. Power, power. Ndio, pokea, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema ya kumiliki. Rika shakataya mama mama mama. Rimanda rapasakataya mandoria. Rabashanda rabakoria masaka. Pokea hiyo neema. Yes. Pokea hiyo neema binti. Kanda rapakushakataya. Pokea hiyo neema. Karabashanda rabasaya. Bwana akukumbuke. Bwana akukumbuke. Sasa una ulivyoona. Sasa una ulivyoona. Power. Yes. Power, Holy Ghost. Yes. Kando roposika. You connect it. Kuna kitu Mungu anaendelea kufanya hapa. You connect it. Kuna kitu Mungu anaendelea kufanya hapa. Kuna kitu Mungu anaendelea kufanya hapa. Kuna kitu Mungu anaendelea kufanya hapa. Yes. Yes. Nguvu za giza achia huyu binti. Toka, achia.
Jivueni muondoke haraka. Fungasheni muondoke. Hamwezi kuruhusiwa kukaa tena hapa. Maadamu amefika kwenye hii semina lazima afunguliwe, maana ni haki yake. Haya, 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 panda. Panda, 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 panda. Achieni uzao. Achieni watoto. Achia watoto. Toka, achia. Toka, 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 toka. Panda uondoke. Toka, achia. Jina la Yesu. Funguka. Hiyo mikono mtumishi aliyeweka mikononi kwenye hilo tumbo, linafungua hilo tumbo lako, linafungua hicho kizazi. Hicho kizazi kifunguliwe kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Nguvu za giza, achia huyu binti. Toka, achia. Jina la Yesu. Fungasha mizigo, fungasha mizigo, fungasha mizigo, fungasha mizigo. Haya, panda mondoke, panda mondoke, panda mondoke, panda mondoke. Panda mondoke, panda mondoke, panda mondoke, panda mondoke. Toka, achia kwa jina la Yesu. Yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pigwa na moto. Toka, achia. Toka, achia. Power. Power. Toka, achia. Fire. Fire. Pigwa na moto. Achia kile kitu cha kwake. Toka, achia. Ndio, namwachia. Ajivue. Ajivue. Chomoka, achia kwa jina la Yesu. Achieni na uchumi wake. Chomoka, achia kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Na bomoa hii ngome. Na pasua hii ngome. Na pasua hiyo ngome. Huyo mwanaume anaondoka. Huyo mwanaume wa kipepo. Pigwa na moto. Toka, achia kwa jina la Yesu. Yes. Pokea hiyo anointing. Pokea nguvu ya Mungu aliye hai. Power. Jina la Yesu. Yes. Nguvu za Mungu aliye hai. Nguvu ya Mungu aliye hai. Nguvu ya Mungu aliye hai. Karabashanda rakataba. Rimanda rabashende rebele kele bala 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 bando. Yes, pokea nguvu ya Mungu aliye hai. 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 Power! Jina la Yesu. Pokea nguvu ya Mungu aliye hai. Ndio, pokea nguvu ya Mungu aliye hai. 1, 2, 3. Pokea nguvu ya Mungu aliye hai. Yes. Nitaomba dada, yule dada mweupe pale asogee mbele, mstari wa mbele. Dada hapo sogea mbele. Dada sogea nyuma kidogo. Dada hapo njoo. Kaa hapa mbele. Msogeze huyu, msogeze huyu kidogo.